Hizi ni taarifa za matukio na hii ni Makini TV. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Manispaa ya Bukoba walitoa taarifa kwa umma Oktoba 25 mwaka 2024 iliyokuwa ikikanusha taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram Oktoba 24 mwaka huu iliyokuwa ikisema: Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera limemkamata na kumfikisha mahakamani Haruna Ayubu Rubai mwenye umri wa miaka 63, mwalimu wa dini ya Kiislamu na daktari wa viungo anayemiliki kituo chake cha mazoezi ya viungo Bukoba mjini, mkazi wa mtaa wa Rwamishenye, kata na tarafa ya Rwamishenye, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera kwa tuhuma za kubaka. Mtuhumiwa Haruna Ayubu Rubai anadaiwa kutenda kosa hilo mnamo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 7 mchana huko katika maeneo ya ofisi kituo cha mazoezi ya viungo cha Rubai, Rubai Physical Exercise Center kilichopo kata ya Miembeni, tarafa ya Rwamishenye, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, ambapo alimbaka mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa shule ya sekondari kidato cha kwanza, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake wa masomo ya dini ya Kiislamu kwenye kituo hicho. Mtoto huyo alipelekwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Kagera kwa ajili ya kupatiwa matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Pia mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana, Rayana Isaac mwenye umri wa miaka 41, mjasiriamali mkazi wa mtaa wa Hamugembe, kata ya Hamugembe, tarafa ya Rwamishenye, manispaa ya Bukoba, aligundua kuwa watoto wake wawili wenye umri wa miaka 14 wamebakwa, na alipowapeleka katika hospitali ya rufaa mkoa wa Kagera, daktari alithibitisha kuwa watoto hao wameingiliwa katika sehemu zao za siri, na baada ya kuhojiwa na mama yao walimtaja mtuhumiwa Haruna Ayubu Rubai kuwa ndiye aliyewabaka. Aidha, mtuhumiwa huyo tumefanikiwa kumkamata kutokana na taarifa fiche ambazo jeshi la polisi mkoa wa Kagera limezipata kuwa mtuhumiwa amekuwa akitumia mbinu ya kutoa msaada kwa familia zenye uhitaji kila Jumamosi, ambapo baadhi ya familia hizo huwatuma watoto wao kufuata mahitaji yao ofisini kwake, ndipo yeye hutumia nafasi hiyo kuwabaka watoto hao. Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linatoa onyo kwa watu wote wenye tabia kama hizi zilizo kinyume na maadili yetu kuacha mara moja, na halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote wenye tabia hizi, na linawaomba wazazi na wananchi wote kukemea vitendo hivi na kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha mkoa wa Kagera unaendelea kuwa salama. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na taarifa hiyo ya polisi iliyotolewa na Yusuf D. Yusuf ACP, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, iliibua hisia tofauti kwa waumini na viongozi wa dini ya Kiislamu, ambapo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Manispaa ya Bukoba ilikanusha taarifa hiyo Oktoba 25 mwaka 2024 kwa kusema: Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Bukoba Manispaa kupitia kikao cha Baraza la Mashehe la Wilaya ya Bukoba Manispaa linapenda kuutangazia umma kwamba mtuhumiwa aliyeshikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kagera Haruna Ayubu Rubai sio mwalimu wa dini ya Kiislamu wala sio imamu au shehe au kiongozi wa dini, bali mtuhumiwa ni muumini wa kawaida kama waumini wengine wa dini ya Kiislamu. Hivyo basi, Baraza la Mashehe la Wilaya linawataka jeshi la polisi kuondoa tamko lao mara moja lililoko kwenye barua yao ya tarehe 24 Oktoba 2024 linalosema kwamba mtuhumiwa Haruna Ayubu Rubai ni mwalimu wa dini ya Kiislamu. Barua yao hiyo imeleta sintofahamu kwa waumini na kuuliza mtuhumiwa huyo alikuwa akifundisha shule au madrasa ipi ili hali madrasa zote zilizopo zinatambuliwa na baraza. Aidha, tamko hilo lilichukuliwa kwa hisia tofauti na waumini pamoja na viongozi wa dini kwamba kwa nini Uislamu uunganishwe na kuchafuliwa kwenye tukio la mtu binafsi?
Hivyo baraza la mashehe wanalitaka jeshi la polisi kurekebisha taarifa yao na kuutangazia umma kwamba mtuhumiwa sio mwalimu wa dini ya Kiislamu. Mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo ilitolewa na Sheikh Yusuph H. Kakwekwe, Shehe wa wilaya Bukoba Manispaa na mwenyekiti wa baraza la mashehe Bukoba Manispaa. Kutokana na taarifa hiyo, leo Oktoba 29 mwaka 2024, jeshi la polisi Kagera kupitia ukurasa wa Instagram wa Polisi Tanzania wametoa ufafanuzi wa taarifa hiyo kwa kusema, Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linapenda kutoa ufafanuzi wa barua inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha barua hiyo imeandikwa na Sheikh Yusuph H. Kakwekwe, Shehe wa wilaya ya Bukoba Manispaa na mwenyekiti wa baraza la mashehe Bukoba Manispaa, ikieleza kuwa Haruna Ayubu Rubai sio mwalimu wa dini ya Kiislamu wala sio imamu au shehe. Hivyo basi, baraza la mashehe la wilaya ya Bukoba linawataka jeshi la polisi kuondoa tamko lao mara moja lililo kwenye barua yao ya tarehe 24 Oktoba mwaka 2024 linalosema kwamba mtuhumiwa Haruna Ayubu Rubai ni mwalimu wa dini ya Kiislamu. Jeshi la polisi lingependa kufafanua kwamba mtuhumiwa Haruna Ayubu Rubai ndiye aliyejitambulisha kuwa ni mwalimu wa dini ya Kiislamu wakati anahojiwa kuhusiana na tuhuma anazokabiliwa nazo za kubaka na kulawiti watoto, ambapo kesi moja ameshafikishwa mahakamani na kusomewa shitaka. Aidha, jeshi la polisi linamshukuru sana Shehe wa wilaya ya Bukoba Manispaa kwa kutupatia ushahidi kwamba mtuhumiwa huyo sio mwalimu wa dini ya Kiislamu kama alivyojitambulisha polisi. Ushahidi huo utasaidia kumfikisha mahakamani Haruna Ayubu Rubai kwa kosa la kutoa taarifa ya uongo na kujitambulisha kama mwalimu wa dini wakati anaandika maelezo yake mbele ya polisi, kwani hata wanaomlalamikia katika kesi takriban 7 wameeleza alipokuwa anawafundisha alikuwa akijitambulisha kwao kama mwalimu wa dini ya Kiislamu. Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linapenda kutoa wito kwa waumini na viongozi wa dini ya Kiislamu Bukoba Manispaa kuwa na subira wakati mtuhumiwa huyo anashughulikiwa kwa taratibu za sheria za nchi kwa kutoa taarifa za uongo ambazo zimeleta sintofahamu. Mwisho wa kunukuu. Imetolewa leo Oktoba 29 mwaka 2024 na Yusuf D. Yusuf ACP, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kagera. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu ni Dickson George na hii ni Makini TV.